Fanyakweli, fanya usibaki nyuma.
Lakini pia kitu kingine ambacho ni kile ambacho sisi wanakidegembye tumekionea aibu kukitamka, hedhi salama. Ninajua hedhi salama kwenye taasisi mashuleni zinakwenda vizuri, zinawaka moto moto, na sisi wenyewe wazazi tunachangia hadi kununua zile pedi kwa ajili ya watoto wetu ziwe shuleni. Lakini ngazi ya kaya kuna kitu tunakisahau. Sasa tusione aibu kuliongea hili. Wababa wamesema tuwashirikishe. Si tunajua kuwashirikisha tu kwamba baba mtoto amekua, lakini vitu vingine hatuwashirikishi. Tuwashirikishe kama tulivyoshirikishana kujenga kichomea sodo hapa kijiweni hapo nyuma, basi tuendelee kushirikishana na kwenye ngazi ya kaya, hedhi salama.
Kwa hali ya Kidegembye, mimi ambacho nakuta nashirikishwa ni pale tu mama anapokuja kuambia baba, mtoto sasa amekuwa, anakushirikisha kwamba mtoto amekuwa, inatakiwa ununue si kanga au nini umpe mtoto amekuwa, basi hilo tunashirikishwa hivyo. Lakini shughuli zile nyingine nyingine hamna.
Wamama, tusilifumbie macho jambo hili, tusilifumbie macho. Mtoto anapokuwa mtoto sawa, mtoto anapokuwa mkubwa kuna vitu vya kufanya ndani siri yetu. Halafu pale mtoto anapokuwa tayari pale sasa unampa hela ya kujikidhi yeye mwenyewe. Sisi wa baba hatupo tayari sana kwa huku, lakini kwa sisi wa baba kama vile yatima kama mimi bachara, mimi bachara, lakini nitasema ukweli, mtoto anaposema baba, naomba hela, naomba hela, nataka ninunue kitu ninachokifahamu mimi, siwezi kumnyima hela.
Fanyakweli usibakinyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.